Kila nikimuuliza mama Jumapili anasema hii nitaenda. Sasa baadaye ikabidi nimkomalie, mimi ni mkali kweli, ikabidi ninune. Mama leo tunaenda kanisani, analeta visababu, anaenda sehemu fulani. Nakumbuka yani ilikuwa inaniumiza kwa sababu hapo zamani nilikuwa nimezoea kabla mimi sasa sijafika kwa umbali aka nilivyofika, si ndio? Saa 8 saa 9 unashangaa ameamka anashangalize, mimi naangalia tu saa pale, muda wa kujigeuza nageukia kushoto kulia, yeye anaendelea na shangalization. Lakini hivyo rudi nikashangaa kimya, yani kumetulia, zile zote mpaka kosi hamna. Bwana Yesu asifiwe. Zamani kabla ya hapa, kabla hujaacha kwenda kanisani, hata kama kuna kitu shetani amepanga ulikuwa unaonyeshwa, unaomba, je, vipi kama shetani ameandaa mashambulizi? Kwa sababu kama wewe mwanzoni ulikuwa unachinja, unaua, si ndio tunavyosemaga, unateketeza, manake watarudi zaidi, watakuja kuteketeza. Akaniambia kwa jina la Yesu, toka pepo ushinde kwa wanangu, niwaambie it's okay. Lakini nikaona hii sio ya kawaida, kama mtu alikuwa amesimama vizuri, lakini hivyo nikaweka, nikirudi chuoni, kwa sababu nyumbani sipati muda wa kuomba mambo mengi, nikaa nimewekeza kitu kwamba kulikuwa na nini na mvomero, japo wengine wanajua haya mambo sijazoea. Nikamwambia Mungu, naona hii semester inanichanganya kidogo, sasa naiwekeza, yani na beti mkeka. Bwana Yesu asifiwe. Wengine si mna beti kule, nikamwambia mimi Mungu na beti, nenda zangu Mvomero, lakini wewe shughulika na SR2. I done my portion, iliyobaki ni ya kwako. Yesu asifiwe. Nakumbuka siku matokeo yametoka, kuna kwaga na naniliu, yani ukiingia matokeo yanakuwa bado mfumo una naniliu. Nikaa nimekaa jioni, tumetoka kwenye kipindi, kuna dada akaja, Mwashumbe umeangalia matokeo? Nikamwambia hamna, sijaangalia. Akasema ingia. Nikaa naingia kwa mashaka, nikaa namwangalia, nimeingia pale nikayaangalia, kwanza mwenyewe nikashangaa, mbona sijawahi kupata matokeo ya hivi? Amen. Namshukuru Mungu kwa kweli, yani hadi SR2 yangu nahisi ilishtuka. Yesu asifiwe. Kwa sababu yani nilitembea mwezi mzima. Namshukuru Mungu, ukiachana na kutenga wiki moja la kumshukuru Mungu, lakini bado hata nikikaa darasani lecture nafundisha, nikikumbuka namwambia Mungu nakushukuru. Yesu asifiwe.